Mshukiwa mkuu wa sakata ya mamilioni katika halmashauri ya huduma za vijana nchini NYS, Anne Ngirita, amerejeshwa gerezani baada ya mdhamini wake kujiondoa. Ngirita sasa akilazimika kufungiwa katika gereza la wanawake la Lang'ata baada ya mdhamini wake kuondoa dhamana aliyekuwa amemsimamia nayo. Na kama anavyotuarifu Raquel Muigai, haya yanajiri wiki moja tu baada ya Ngirita kutangaza azma yake ya kuwania kiti cha mwakilishi wa kike katika kaunti ya Nakuru kupitia chama cha Jubilee.
Ni katika mahakama ya Milimani ambapo Anne Ngirita pamoja na washtakiwa wengine katika kesi ya kashfa ya idara ya huduma ya kitaifa ya vijana NYS walikuwa wamefika kuendelea na kusikizwa kwa kesi dhidi yao.
That is one regret.
Ila kutokana na ombi la mdhamini wake kuondoa dhamana ya shilingi milioni 2 aliyokuwa ameweka kusimamia uhuru wake Ngirita, Hakimu Eunice Kagure aliamrisha kuwa Ngirita azuiliwe katika gereza la wanawake la Lang'ata hadi wakati ule atapata mdhamini mbadala au dhamana ya pesa taslimu iliyotolewa mapema na mahakama alipojibu mashtaka mnamo mwaka 2018. Haya yanajiri wiki moja baada ya Ngirita kutangaza nia yake ya kuwania nafasi ya mwakilishi wa kike wa kaunti ya Nakuru katika uchaguzi mkuu ujao. Ngirita alitangaza hayo baada ya kujiunga na chama tawala cha Jubilee ambapo alikaribishwa na maafisa wa chama hicho mjini Nakuru. Ngirita ana kesi ya ufisadi inayohusika na kashfa ya NYS ya shilingi milioni 226.9. Mnamo Agosti mwaka 2020, Mahakama Kuu jijini Nairobi iliamuru kwamba baadhi ya mali za Ngirita, za mamake, dadake na kakake zichukuliwe na serikali. Wanne hao wanadaiwa kujipatia mamilioni ya pesa kwa pamoja kutoka kwa kitita cha NYS. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.